Naitwa Queen Elizabeth William Makune, Miss Tanzania 2018. Tunakubaliana kwamba siku ya leo ni siku ya kipekee sana. Tunashuhudia mwanzo mpya, nguvu mpya, maono mapya katika tasnia ya urembo nchini Tanzania. Kwa heshima kubwa na furaha ya dhati, nichukue nafasi hii kumkaribisha dada yangu, mwanamke jasiri, mwenye maono, Lamata Leah, katika tasnia ya urembo na katika safari hii muhimu ya kuendeleza na kuinua hadhi ya Miss Tanzania. Dada yangu, urembo si sura nzuri tu, ni sauti, ni ushawishi na ni jukwaa la kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii yetu. Tunatarajia kwamba chini ya uongozi wa dada yangu tunaenda kuona kizazi kipya cha warembo ambao watang'ara si tu kwa uzuri wao bali kwa akili, ushawishi na dhamira ya dhati ya kuleta mabadiliko kwenye jamii yetu. Sasa mimi ni mwongeaji sana, mwanasiasa, nisiwe na maneno mengi. Dada yangu Lamata, karibu kwenye tasnia ya urembo. Tuna imani na wewe na tuna matumaini na matarajio makubwa sana, kwa sababu mwanamke akiamua kusimamia jambo lake, si mnajua eh? Yaani dunia lazima itasikiliza tu. Welcome my sister. Welcome to the beauty industry. Na mimi na warembo wenzangu tutakupa ushirikiano. Pale ambapo unaona unahitaji Miss Tanzania mwingine aje kusupport, feel free to reach out. Asante sana. To the new Miss Tanzania, hili taji niseme kwa Kizungu, titles are temporary, but the influence you build can last a lifetime, a lifetime. So focus on growth and how you're going to touch people's lives, not beauty. This fades with time. But how you touch people's life, that will always be remembered, even when you're dead, right?
Can I get a wow? Asante, you can get back to your seat. Mpigeni makofi mengi tafadhali anaposhuka. Sasa je? Sasa je? Anakuambia focus kwenye ukuaji na kugusa maisha ya watu. Mataji yanaondoka, lakini vile ambavyo utagusa maisha ya watu ndivyo ambavyo utakwenda kuona thamani.